Karibuni tena katika YouTube channel yetu jamani. Black HENNA kwa wale ambao hamwifahamu ndio ambao tutaenda kutengeneza kwa siku hii ya leo. Jambo la kwanza, subscribe channel yetu. Hii itakufanya endelee kufurahia mafundisho yetu. Chana nywele yako vizuri, funike mteja wako, utaanza kupaka kama hivi ambavyo unaona. Kwa wale ambao wateja jamani, nywele zenu zina bleach, tunabadilisha kwa kutumia black HENNA na nywele itakuwa nyeusi kabisa. Kila kitu kwetu tutalipia shilingi 15,000 tu, and then nywele yako itarudi katika muonekano ambao ni mzuri. Kama nywele yako ilikuwa ina wekundu wekundu na kadhalika, tumia black HENNA, hii itakufanya nywele iwe na muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza kwetu jamani, ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Tunafundisha kusuka nywele mbalimbali, kupamba maharusi, kutengeneza dread, black HENNA kama hivi ambavyo unaona, yani vitu ni vingi kwa ufupi, mambo ni mengi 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 sana. Hii utaweka kichwa kizima, kama utaamua kuosha utaosha, au kama utaamua kuiacha hivyo hivyo tu itakauka yenyewe, and then utakwenda kunyoosha nywele yako. So lazima uioshe na so lazima ubaki nayo. Kwa hiyo just uamuzi tu ambavyo utafeel. Kwa mara ya kwanza niliosha, hii mara ya pili hatutoosha. Kwa hiyo zingatia hilo. Kwa wale ambao mnatokea mikoani tunawakaribisha kwa sababu hostel zetu zipo na hostel ni ambazo ni za kisasa zaidi. Okay? Kwa hiyo karibuni sana sana katika mafunzo ambayo tunayatoa kila siku. Mafunzo yetu sisi ni endelevu. Kwa wewe ambaye unasoma YouTube, mafunzo ni endelevu. Ukija kusoma live, mafunzo ni endelevu jamani. Kama unasoma YouTube hivi unaelewa, jiulize ukija madarasa ya live itakuwaje. Kwa ufupi ni kwamba utajua mambo mengi kwa muda mfupi zaidi. Elimu ya darasani ni tofauti na elimu ambayo unaipata nje ya darasa. Jitahidi kuingia darasani, ufanye kazi yako kitaalam zaidi. Ufanye kazi yako kwa ufanisi kiasi ambacho hata mteja wako ukimhudumia anajua kweli hapa nahudumiwa na professional. Hapa nahudumiwa na mtu ambaye ni mtaalam. Anafahamu nywele ni nini, anafahamu jinsi gani ya kuitekea nywele, anafahamu ni jinsi gani afya ya nywele inapaswa kukua, nywele hii ina afya, haina afya, anafahamu texture ya nywele, density ya nywele na vitu vingi zaidi. Yes, haya ni mambo tu machache ambayo unaweza ukayapata katika darasa letu. Kwa mengi zaidi hakikisha una follow page yetu ya Instagram ambayo ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook Farida Othman. Wakati wa kuweka black HENNA, dawa yote ya black kichwani, kitu chochote ambacho kina chemical, jitahidi sana sana utumie gloves. Hizi rangi rangi zisije zikagusa mikononi mwako, sababu zikigusa mikononi mwisho wa siku utaharibu kucha zako, mikono yako pia itakuwa na muonekano ambao sio mzuri. Kwa hiyo jaribu kuzingatia hilo. Yes, kwa mambo mengi zaidi niseme endelea kwa nasi. Leo sitosha nywele yangu, nikishamaliza tu hapa nitaiacha ikauke and then tutaendelea na step nyingine. Sema asante na kwaherini. Hope utakuwa umeenjoy the video. Hakikisha unaacha comment yako katika sehemu ya comment. Bye bye. I love you guys.